Brigade, led by ODM leader Raila Odinga, made a triumphant entry in the region by meeting delegates and staging a major rally in Likoni, Mombasa. The leaders blasted Kenya Kwanza government of negating graft and refusal to meet demands that were fronted by Azimio. As Tobias Chanji reports, the leaders also alleged that there were plans to privatize the port of Mombasa.
The opposition leader Raila Odinga first met delegates at Wild Waters and Shalom Miracle Church before crossing over to Caltex ground in Likoni. From the onset, issues of the Mombasa port was a major focus.
Nimesikia fununu ya kuwa wana mpangilio kuweza kujaribu kubinafsisha bandari ya Mombasa. Siku hiyo ndo watajua ya kwa mafuta na maji si mwana ndugu na shangazi.
Odinga was accompanied by his 2022 running mate Martha Karua, Kalonzo Musyoka, George Wajackoyah, among others, said that the President William Ruto is entertaining graft.
Pesa kwa bajeti ya kufanya bei ya unga iteremuke chini, food subsidy. Hizo pesa zimewekwa mifuko ya watu.
Sasa KNTC ilifufuliwa tu kwa sababu ya kutengeneza biashara na hao watu ambao wako kwa serikali. Pili, wamesema sasa wanataka kununua matingatinga kutoka ng'ambo. Hizo tingatinga vile vile zinaletwa kwa njia ya magendo.
He added that Ruto had failed to meet some of his demands, like lowering prices of the basic commodities and opening of IEBC servers, and that nothing will stop his resolve for mass action.
Kuna yule jamaa anaitwa Kindiki ananitisha mimi ati Raila mpaka ajihadhari sana, ati hatua itachukuliwa.
Mimi ni Buffalo Soldier. Mimi nasema siwezi kukaa nione nchi inaharibika. Sitasimama maovu ya kitawala.
Resolved that next Monday they'll all assemble in Nairobi to take what they called their stolen victory.
Wangapi wako tayari kulipa gharama? Wangapi wamekataa maovu yatawale?
20, tarehe 20, tarehe 20 mtakuwa tayari.
From here, the Azimio la Umoja One Kenya caravan will be heading to Kilifi with the same message of piling pressure to the William Ruto administration. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
Elsewhere, Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, has called on the political class